Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Jina langu naitwa Efresia Ephraim na chaneli yangu inaitwa Riosangya. Huwa natengeneza video zinazohusu mapishi, urembo, afya na maisha kwa ujumla. Basi kwa leo nimeongelea topic ambayo inasema vitu gani vinasababisha mwili kuwa na uzito mkubwa au mwili kuwa mnene pamoja na mafuta mengi, sana sana kwa kina mama, ila kiujumla ni kwa watu wote. Basi endelea kutazama video hii mpaka mwisho uweze kujionea ni vitu gani na uweze pia kuepukana navyo. Usisahau ku like, comment na kusubscribe kwenye channel yangu ili uweze kujionea vitu mbalimbali kila nikiposti video mpya. Karibuni sana. Mara nyingi uzito mkubwa au unene uliopitiliza hutokana na tabia ya sisi kula vyakula ambavyo vimetengenezwa viwandani, vyakula ambavyo havipikwi majumbani, au kwa jina la kizungu naweza nikasema junk food. Kwa hivi vyakula mara nyingi hutufanya miili yetu inenepe kwa kiasi kikubwa sana au kujaa kwa mafuta mengi tumboni. So ili kuepukana na huu uzito ambao umezidi au mafuta yaliyojaa mwilini, inatupasa kuepukana na hivi vyakula. Mfano, usipende sana kula mapiza na baga na vitu vyote ambavyo vinatengenezwa viwandani ambavyo vinakufanya mwili wako uonekane sana mkubwa au umejaa mafuta mengi. Pia mtu unapokuwa na stress au mfadhaiko, inakupelekea pia mwili wako kuwa na hali ya unene au kunenepa kwa ghafla. Japo hili limekaa sana kama ni kinyume. Mara nyingi tumezoea kwamba mtu ambaye ana stress huwa anapungua, lakini kwa miili mingine mtu akiwa na stress anashangaa mwili wake unanenepa ghafla bila kutarajia. Kwa hiyo hii nayo inasababisha mwili kujaa au kunenepa bila matarajio. Tujitahidi kuepuka kuwa na stress ili miili yetu iweze kubaki kama ilivyo. Pia kutokunywa maji ya kutosha inaweza kukusaidia mwili wako kunenepa kwa kiasi bila kujua ni kwa sababu gani. Ni kwa sababu vyakula tunavyokula vinakuwa haviwi digested kwa muda maalum, kwa muda husika. So vile vyakula vinajaa tumboni na kufanya wewe kunenepa kwa kupita kiasi. Kwa hiyo ni vizuri kunywa maji mengi ya kutosha ili digestion katika mwili wetu iweze kufanya kazi kwa wakati na miili yetu iweze kubaki katika hali nzuri au hali ulionayo bila kunenepa au kujaa mafuta sana. Kitu kingine ni kukaa muda mrefu kwenye viti. Unakuta ni kama wewe ni mfanyakazi au ni mtu ambaye unapenda sana kukaa kwenye kiti kwa muda mrefu, asubuhi mpaka jioni umekaa, haufanyi ile kunyanyuka na kusimama na kutembea. Kwa hiyo hii itakupelekea mwili wako kujaa mafuta kwa sababu chakula unachokula hakifanyi kazi, muda mwingi unakuwa umekaa au umeresti au umelala. Kwa hiyo mwili lazima kwa sababu chakula hakifanyi kazi kwa wakati na digestion pia haifanyi kazi kwa sababu ule mwili hauchangamshi. So hii nayo inakufanya mwili wako uweze kujaa mafuta na kuwa na mwili mkubwa uliopitiliza kwa wengine. So tujitahidi tunapokuwa tumekaa, hata kama uko ofisini, jitahidi kufanya movement zile kidogo kidogo unapokuwa kwenye kiti chako ili iweze kukufanya kuepukana na hii hali ya uzito uliopitiliza au mafuta mengi yaliyojaa tumboni. Pia kitu kingine kinachosababisha mwili kuwa na mafuta mengi au na uzito mkubwa ni matumizi makubwa ya vyakula vya wanga au starch meals. Hii ni kwa sababu jamii nyingi za Kitanzania tuna ile tabia ya kwamba kila siku tunapika wali, mara nyingi jioni kwa ajili ya chakula cha jioni tunakula wali kila siku. Tena sometimes ni wali maharage. Kwa hiyo unavyokula hivi vyakula mara kwa mara, lazima baadhi ya miili ya watu inashindwa kudigest kile chakula vizuri. Kwa hiyo mafuta lazima yawe yanajaa mwilini. Unakuta mtu kila siku anakula wali, kila siku wali, habadilishi vyakula, hali mboga mboga, anakula chakula cha aina moja kila siku. Kwa hiyo hii nayo itakusababisha wewe kuwa na mwili mkubwa au uzito uliopitiliza. Tujaribu kukula aina mbalimbali za vyakula vya mchanganyiko badala ya kutumia vyakula vya wanga mara kwa mara. Visababishi vingine vya kuwa na miili minene yenye mafuta ni pamoja na kula vyakula ambavyo vinapikwa kwenye mafuta mengi. Kwa mfano chipsi, viazi mviringo, mishkaki, nyama ambazo zinakaangwa, sausage.
Vyote hivyo ni vyakula ambavyo huwa vinadumbukizwa kwenye mafuta mengi. Kwa hiyo ni lazima wewe mwili wako kuweza kuingia na yale mafuta mwilini na kufanya wewe kuongezeka mwili au kujaa tumbo. Tumbo linakuwa kubwa sana sana kwa kina mama. Tunapenda sana kula viepe, vichipsi, sorry, kwa mtu ambaye asiyejua viepe. Kwa hiyo hii itakufanya wewe mwili wako uwe na mafuta mengi na pia uwe na mwili ambao ni mnene kupitiliza. Tujaribu kula vyakula ambavyo havipiki kwenye mafuta mengi ili tuepukane na matatizo ya unene mkubwa. Hili ni tatizo la wengi, kutokufanya mazoezi, not exercising at all. Kwa hiyo unavyokuwa unakula kila siku, unaendelea na shughuli zako, lakini mazoezi hufanyi, upo kwenye hatari kubwa sana ya kuwa na mafuta mengi mwilini ambayo yamejirundika sana sana katika maeneo ya tumboni. Kwa hiyo itakufanya wewe kuwa na uzito ambao ni mkubwa na hatimaye inaweza kukuletea pia hata magonjwa ambayo yanatokana na uzito mkubwa kama magonjwa ya moyo, pressure na kadhalika. Tujitahidi kufanya mazoezi. Mazoezi sio lazima uende gym, unaweza ukaanza nyumbani kwako ukajinyoosha viungo, ukaruka kamba, hata ukiwa nje ya nyumba yako ukazunguka nyumba kidogo. Hii ni mazoezi tosha ya kufanya mwili wako uweze kuwa sawa. Basi wapendwa, tumefika mwisho wa video yetu. Asanteni sana kwa kutazama na endeleeni kutazama video zangu nyingine kama hujatazama. Basi usisahau kulike, comment na kusubscribe kwenye channel yangu, watu wengine nao waweze kujifunza. Asanteni na kwaherini.